Naomba kufahamu kwa wale wajuzi wa mambo jina la ndizi hii na sifa zake kwa wakazi wa Mbeya, Kagera na maeneo mengine wanakolima ndizi. Naweza mkatujuza ndizi hii inaitwaje, ina sifa gani, na imeonekana kupendwa sana hivi karibuni na watu wa Mbeya. Baadhi yao wanapanda sana katika maeneo yao ya nyumba. Na ndizi hii inatarajiwa kuliwa Krismasi. Sijui wewe utakula nini Krismasi, lakini sisi tutakula ndizi hii ambayo iko nyumbani pamoja na baadhi ya matunda ambayo yako hapa nyumbani ambayo ni maembe pamoja na mapera. Tazama maembe kwa sasa yanaelekea kuiva sasa. Watoto wanashinda kwenye huu mti, umekuwa mti pendwa kwao. Naam, tazama maembe hayo. Mti huu umekuwa pendwa kwa watoto wengi hapa nyumbani pamoja na majirani. Lakini naamini Christmas huu mti utashambuliwa zaidi ya watoto wakipata matunda yao, fahari ya nyumbani. Lakini tukirudi katika ndizi, naomba kutufahamishe ndizi hii jina lake inaitwaje na sifa zake kuu ni nini? Kuna ndizi maarufu ilikuwa inaitwa matoki, siku hizi haionekani sana mahotelini ama kwenye migahawa watu hawapiki sana zaidi ya ndizi hii. Baadhi wanaita malindi na maeneo mengine nadhani kila eneo kuna jina lake. Unaweza kutuambia hapo kwenu, hapa hapo ulipo, ndizi hii inaitwaje kilugha ama kwa lugha yoyote sanifu ya Kiswahili. Karibuni sana Nyikani Online TV. Hiyo tunaona kuna vichane vya kutosha hapa. Ya. Kuna vichane vya kutosha. Nadhani ni jambo zuri kupanda mgomba nyumbani. Si kwa ajili ya chakula pekee, lakini pia kupendezesha mazingira nyumbani. Badala ya kupanda maua peke yake, unapanda na chakula katika eneo lako hilo hilo ambalo unaona ni dogo, lakini inaweza kufaa pia